Happy Sunday, my lovely people. I hope you're all doing well by the grace of God. Thank you so much for joining us. Guys, before we continue, start with a like and then you subscribe. Yes, my guys. So guys, as you can see the video, I came across this video circulating that Mzungu hawking omena. Omena, those small, small fish. I don't know how you call it in your language, but those small, small, small fish. So this guy is hawking them at the coast. That's the ferry. He's hawking the omena kwa ferry. Even on street. Sasa na wonder. My question is, is he really stranded? As in he came to Kenya as a tourist and then maybe he lost his passport and everything. Eh? So he decided to sell omena to survive. My goodness, that's my question. Nashangaa. Anauza omena. Alafu kitu ingine unashangaa unashindwa, ai, ako stranded kweli na hakai, yani as in he doesn't look like he's homeless or something. 'Cause he has a pen. Just take a look. Ako na kalamu kwa mfuko. Unashangaa kwani hii ni ya kuandika madeni ya omena ama ni ya kuandika what? Hebu we talk guys on the comment kwa sababu wa siku hizi na kule anapeleka hizi omena sana, sijui kama umenotice hivyo, anauzia wanaume. Wanaume tu wamesimama tu, hao ndio anakuta ati awauzie nini? Omena. Hapo kidogo kidogo uji kama anasema, aha, hawako chonjo. Kidogo kidogo unasikia tu copy that. Utafikiria ni ati ako na mashida kumbe ako mboka. Eh? Guys, talk to me guys on the comments.